和人民风雨同舟，生死与共，始终保持血肉联系，是党战胜一切困难和风险的根本保证。正所谓，得众则得国，失众则失国。
Fikra pevu katika misemo ya kale.
Fikra pevu katika misemo ya kale. Mimi ni Hassan Joho.
Na mimi ni Pili Mwinyi.
Pili, video fupi tuliyotazama sasa hivi ni hotuba aliyotoa Rais Xi Jinping wa China kwenye maadhimisho ya miaka 95 ya kuzaliwa kwa chama cha kikomunisti cha China CPC tarehe mosi Julai mwaka 2016. Na msemo aliyotumia, mtawala akiungwa mkono na watu ataepuka kupoteza himaya yake. Maana yake ni wazi kwamba ukipata uungaji mkono wa watu, hakika utaipata nchi, la sivyo utaipoteza.
Ni kweli. Unajua Hassan, hivi karibuni shirika la utangazaji la Uingereza la BBC lilitoa video moja kwenye mtandao wa YouTube ama tovuti ya YouTube ikisema kwamba kitu pekee ambacho kinaogopa chama cha kikomunisti cha China, yani CPC, ni watu wake, yani watu wa China. Hakiogopi Uingereza wala hakiogopi Marekani, lakini kinaogopa watu wake pekee. Sasa tofauti na matarajio ya BBC ni kwamba wanamtandao wengi tu wa China walitoa maoni yao chini wakieleza kuunga mkono fikra hiyo.
Ni kweli, mie pia nimeipata habari hii na kidogo BBC inatafuta kudharauliwa kwa sababu kwa mazoea ya vyombo vya habari vya magharibi, video hii ilenga kuharibu au tuseme kuchochea uhusiano kati ya serikali ya China au chama cha kikomunisti cha China CPC na watu wake.
Ndiyo.
Lakini kama unavyosema, wanamtandao wengi wa China waliisifu video hii na mmoja kati yao akisema hii ni pongezi kubwa kwa utawala wa nchi moja.
Sawa sawa. Unajua Hassan, mimi naona kwamba hii fikra ya jadi ya China kuhusu utawala wa nchi imeonyeshwa dhahiri kabisa katika tukio hili la BBC. Na huu msemo ambao tunauzungumzia leo kwamba mtawala akiungwa mkono na watu wake basi ataepuka kupoteza himaya yake, yani ikimaanisha kwamba kuweka kipaumbele kwa watu, lakini vile vile kusisitiza chama kwamba kiko pamoja na watu. Kweli naona fikra hii inavutia sana, na hususan katika kile kipindi cha mapambano ya ugonjwa huu wa virusi vya korona, ambapo tumeshuhudia kwamba serikali ya China kweli inazingatia sana watu wake, yaani haikumwacha nyuma mgonjwa hata mmoja, awe mzee wa miaka 100 ama hata kichanga ambacho kimezaliwa kwa saa 30 tu, wote walijumuishwa. Lakini unajua sisi pia Waswahili tuna msemo kwamba mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe, lakini vile vile mvunja nchi ama mbomoa nchi pia ni mwananchi mwenyewe. Ndio maana tunasema kwamba wananchi ndio wana uwezo wa kuamua hatima ya nchi. Kwa hiyo iwe chama ama viongozi wa nchi wanapaswa kutumia ipasavyo madaraka yao kuhudumia maslahi ya wananchi, la sivyo wanaweza wakajikuta kwamba wanaondolewa madarakani.
Ni kweli. Na msemo huo, mtawala akiungwa mkono na watu ataepuka kupoteza himaya yake, na fikra iliyomo ndani yake kwamba kutawala nchi kwa ajili ya maslahi ya wananchi wake, naona vinafaa kwa chama chochote.
Ndiyo.
Na kikitaka kuungwa mkono na watu na kuongoza nchi kwa muda mrefu, kipaumbele cha kwanza ni kuangalia mahitaji na maslahi ya raia.
Sawa sawa. Na ni kweli labda niseme hivyo. Na Hassan, nashukuru sana, nashukuru tena kwa kunifundisha msemo huu wa kale wa hapa China, na huu msemo wa leo ambao unahusiana kidogo kwenye mambo ya siasa, ambao ni mtawala akiungwa mkono na watu wake basi ataepuka kupoteza himaya yake. Ni msemo ambao kwa kweli labda ni fundisho kwa viongozi wengi, lakini vile vile na kama narudia tena kwamba nashukuru kwa kunifundisha msemo huu ili niweze kujua kwa kina zaidi.
Ni kweli. Bila ya asante, kwani tupo pamoja.